Akiwahutubia waandishi wa habari huko Mombasa, Sheikh Omar Abubakar aliwarai viongozi wa upinzani waelekeze juhudi zao kutimiza ahadi walizotoa kwa wananchi wakati wa kampeni za mwaka jana.
Niombe sana viongozi wa kisiasa wa upinzani, niwaombe mumpeni nafasi stahili Mheshimiwa Rais na serikali yake.
Alisema viongozi wa serikali ya sasa walitoa ahadi nyingi kwa wananchi na ingekuwa bora wapewe muda ili Wakenya wajionee wenyewe kama zitatimizwa.
Wapate kuwafanyia Wakenya ambayo kwamba wamewaahidi kuyafanyia na ambayo Wakenya wanatarajiwa kufanyiwa na wao.
Kiongozi wa vuguvugu hilo eneo la Jomvu, Abdalla Kombo, alitoa wito kwa Wakenya wa tabaka zote walipe ushuru utakaowezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo.
Ulipaji wa ushuru muhimu katika nchi. Hakuna nchi ambayo yaendelea bila ya kulipa ushuru, lakini himizo letu ni kwamba ushuru unaolipwa tupendelea huo utatumika katika yale ambayo yamekusudiwa.
Kwa upande wake, kiongozi wa vuguvugu hilo kaunti ya Mombasa, Sheikh Hassan Hamisi, aliwashauri wanasiasa walio katika ngazi za kuchaguliwa waelekeze nguvu zao kwa kuwatumikia Wakenya badala ya kuweka juhudi hizo katika kueneza siasa za migawanyiko.
Lakini tukieka zaidi masala yetu kisiasa, tukamsahau mwananchi, tukasahau kutekeleza yale ambayo tuliahidi katika kutekeleza, hapa itakuwa tunapoteza mwelekeo.
Aliwarai viongozi wa kidini waendelee kuombea amani na mshikamano miongoni mwa Wakenya kama njia moja ya kuleta udhabiti wa kisiasa humu nchini.
Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi wa dini na wenzangu, si wa Kiislamu wala si wale madhehebu wengine, tunatakikana kila wakati tuweze kuwa karibu kwa karibu kuitangaza amani katika nchi yetu, ushikamano, ili tuweze kupata nchi ambayo imestawi kwa sababu ya amani yake.
Helen Titus, Undugu TV.